نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، ما بعد ya jambo letu la aqdu nikah kuwa limekamilika kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa taufiki yake Allah subhanahu, na kwa minna yake jalla fi ula. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aibariki ndoa hii na aidumishe na awapatie kizazi kilichokuwa chema. Kwa wakati huu tulionao insha Allah taala, wakati wa dakika 2 mpaka 3, tutapeana nasaha fupi ambazo amezitaja nasaha hizi al-Imamu al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Adabu Zafaf, kwa munasaba wa kadhia tulionayo mbele yetu. Nami nikaonelea hapana budi isipokuwa kupeana maneno mawili matatu katika kuzinduana na kuhimizana katika yale yaliyo ya kheri, kama vile ambavyo dini yetu ya Uislamu inavyotuelekeza. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu hiki Adabu Zafaf, mwisho kabisa aliweka thalathu wasaya, nyasia tatu, ambazo nyasia hizi Sheikh rahimahullahu ta'ala alizielekeza kwa azaujain, wanandoa wawili. Kwa hili litawahusu wale ambao tayari wamo katika ndoa, na itakuwa ni katika mlango wa kukumbushana na kuzinduana, na wale ambao bado hawajaingia katika ndoa, basi na wenyewe wazibebe kama nasaha pindi watakapoingia katika ndoa, wayafanyie kazi haya ambayo ameyataja Sheikh rahimahullahu ta'ala. Na yule ambaye ni mhusika wa ndoa hii naye ayabebe maneno haya yakawe ni wasia ambao atakuwa akiukumbuka mara kwa mara katika maisha yake ya kindoa. Huenda kwa kupitia nyasia hizi, kwa kuzifanyia kazi na kuzitekeleza, ikawa ni sababu ya maisha yake kutangamaa sawa sawa pasi na migogoro na mifarakano ndani ya nyumba. Jambo la kwanza katika nyasia ambazo amezitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, awalan an yatatawaa, ni wasaidiane wanandoa wawili, wayatanasaha bi ta'ati Allah tabaraka wa ta'ala, ni kusaidiana, lakin ma'a dhalika kunasihiana wanandoa wawili katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi alhayati ad-dunya ndiyo ghayatu khalqi alkhalq, ndiyo lengo la kuumbwa mwanadamu. Hivyo wanandoa wawili washirikiane katika hilo, wasaidiane baina yao na wapeane nasaha mara kwa mara katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wattibai ahkamihi, na kufuata hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala, athabitati fil kitabi was sunna, hukumu zake ambazo zilizothibiti katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wala yuqaddima alayha taqdiman taqlidan, na wala wasikielekee kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama taqlidan, kwa kufuata tu kwa upofu, au adatan, au kwa mazoea, ghalabat ala nnas, mazoea ambayo yamewaghilibu watu. Kwa hivyo wakiheshimu kitabu cha Allah kwa kukisoma, kadhalika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuzifanyia kazi. Na hii ni katika mlango wa kupeana nasaha.
Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha, kwa maana ya kwamba ad-dinu kulluha an-nasiha, dini yote hii ni nasaha. Lau kama watu wataishi kwa kupeana nasaha, basi itakuwa ni sababu ya kutengamaa maisha yao. Kwa hivyo nasaha ya kwanza ambayo Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alielekeza kwa al-mutazawijain au az-zawjain, wanandoa wawili, ni wao kusaidiana katika jambo la utiifu, kumtii Allah subhana, lakini maa dhalika kunasihiana baina yao katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukifuata kitabu chake Al-Qur'anul Karim na kuzifuata sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasizifuate taklidan, kwa kufuata tu, kwa kugeza pasi na kujua uhakika wa mambo, au adatan, au kwa kufuata kwa kuwaigiliza watu kwa mazoea waliokuwa nayo. Thaniyan, wasia wa pili katika nyasia ambazo Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala amezielekeza nasaha hizo kwa azawjain, wanandoa wawili, ayaltazima kullu wahidin minhum alqiyama bima farada Allahu alayhi min alwajibat, ni kulazimiana kila mmoja katika wanandoa wawili kwa kusimamia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia juu yake katika mambo ya wajibu. Kila mmoja, mume alazimiane na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia katika mambo ya wajibu, amemfaradhishia katika mambo ya wajibu. Kadhalika mke ashikamane na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia juu yake katika mambo ya wajibu. Kadhalika na alhuquq baina az-zawjain, haki zilizopo baina ya wanandoa wawili, kati ya mmoja kwa mwingine, kila mmoja azitekeleze haki zake vile ipasavyo, vile itakikanavyo. Mume atekeleze haki zake kwa mkewe kama inavyotakikana kwa mujibu wa sharia ya Uislamu. Masala ya infaq, kutazama namna gani ataishi mwanamke huyo, kuangalia matumizi yake, gharama zake za maisha, muana zake. Kadhalika kutazama masala ya kiswa na mavazi, sehemu gani atakaa huyu mwanamke, kumwandalia mazingira mazuri. Kadhalika kumlinda mwanamke huyu asije kukumbwa na maadui wabaya. Lakini kadhalika mke kutazama haki za mume wake, ikiwemo kumtii katika kila jambo ambalo ndani yake kuna wema, katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha juu yake. Fala tatlubu zawja mathalan an tusawiya ar-rajula, haitakikani mwanamke mke atafute kulingana sawa na mwanaume katika baadhi ya haki, fi jamii huquqihi, katika jumla ya haki zake mume, kwamba kwa sababu mume anatakikana kutiiwa, basi na yeye naye mwanamke atakikana kutiiwa. La hasha wa kalla, hili amemfadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala mume juu ya mke. Kwa hivyo haifai mwanamke sasa naye kutaka kuchukua wadhifa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanamke. Wala yastaghillu ar-rajulu ma faddalahu Allah ta'ala bihi 'alayha, na wala asitumie vibaya mwanaume kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilishia juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mume qawama, amempa usimamizi, yeye ndiye asimamie familia yake. Hivyo asije akatumia ile qawama aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala akaitumia vibaya katika kumdidimiza chini mkewe. Hili halitakikani na ni kwenda kinyume na sharia ya Uislamu. Kwa hivyo ubwana aliopewa asayada, kadhalika arriyasa, na wadhifa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yeye ndiye qaim, ndiye kiongozi wa kuongoza familia, asije akautumia vibaya, fayadhlimaha, akamdhulumu huyu mwanamke, wayadribaha biduni haqi, na akampiga huyu mwanamke pasi na haki. Hii ni kwenda kinyume na maagizo na utaratibu wa dini hii ya Uislamu. Thalithan, wasia watatu na wa mwisho ambao Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameuelekeza wasia huu kwa wanandoa wawili, wa ala almar'a, na ni juu ya mwanamke wa Kiislamu aliyeolewa mke, bisuratin khassa. Tena hili amelitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwa sura iliyokuwa maalum, an tuti'a zawjaha, ni juu yake, ni lazima kwake yeye kumtii mume wake, fima ya'muruha bihi, katika yale ambayo atakayomwamrisha mume kumwamrisha mke wake, fi hududi istita'atiha, kwa mpaka ambao yeye atakaoweza mke kutekeleza. Kwa hivyo mke atekeleze maagizo ya mume wake na atekeleze yale mambo ambayo mumewe anayahitaji Kulingana na vile ambavyo atakavyoweza. Fa inna hadha, kwani kufanya hivi, mimma faddala Allahu bihi ar-rijala ala an-nisa, ni miongoni mwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha wanaume juu ya wanawake, akafanya ya kwamba wanawake wanao wajibu wa kuwatii waume zao katika yale ambayo ni almaruf, katika yale ambayo ni mema watakayowaamuru juu yake, basi wake hawana budi isipokuwa kutekeleza ile ambayo wameamrishwa na waume zao. Kwa hivyo nyasia hizi tatu, wasia wa kwanza wa kusaidiana na kunasihiana katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia wa pili ni kila mmoja katika wanandoa wawili kulazimiana na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia juu yake katika kutekeleza haki za wajibu juu yake. Mume atekeleze haki za wajibu juu yake kumtekelezea mke, na mke atekeleze haki za wajibu juu yake kumtekelezea mume. Na nasaha ya tatu ikawa ni khasatan bin nisa, ni maalumu inayowahusu wanawake, ya kwamba wao watakikana kuwatii waume zao, na wakifanya hivyo wataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufikia hapa aktafi bihadha alqadri, wallahu tabarak wa ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fikum.